Kasim, lile swali lako uliokuwa umeniuliza, mimi nimekaa chini nikafikiria. Lakini Kasim, mimi siko tayari kuwa na wewe.
Mbona upo tayari? Ila mimi nakupenda.
Kasim, unajua wewe ni kijana mzuri, kijana mpenda Mungu, mtu ambaye anafuata dini yako. Mimi sitaki kukutesa, sitaki upoteze maisha yako kwa ajili yangu.
Unamaanisha nini ukisema hivyo, Amina?
Kasim, naomba unielewe.
Nitakuelewa vipi Amina na kama hujaniweka wazi?
Huo ndio uwazi nilionao, sina uwazi mwingine mimi Kasim.
Amina, Neri unieleze ndio nifahamu.
Kasim, mimi nakueleza nini? Ilhali nishakwambia mimi siko tayari kuwa na wewe. Kasim, wazazi wangu wawili walipofariki, nilikuja kugundua kuwa mimi sina kinga mwilini.
Amina, hilo tu ndo tatizo lako?
Ni tatizo hilo Kasim. Kumbuka wewe ni kijana mdogo. Endapo nitakupotezea maisha yako, hata mimi nitapata laana.
Naelewa, ila kwangu si tatizo. Kisa na maana nimekupenda wewe, na mimi nipo tayari kukuoa.
Utanioaje ikiwa mimi sina kinga mwilini Kasim?
Haimaanishi kuwa kama una kinga mwilini hauwezi olewa wala kuishi na mtu. Mweza ishi na wala usimwambukize. Wakati wa kujambiana tukatumia kinga.
Kasim, kama umeamua, mimi niko tayari kwa lolote.